Mada, tutafute suluhu ambayo itasaidia watu wakae kwa amani bila matusi. Tutafute suluhu. Presidenti wenyu si anaitwa Suluhu? Ya, naam. Presidenti huyu aitwa Suluhu. Na ni suluhu gani ingine mnatafutia? Mutitige wania. Sijafahamu vipi tumekuja kwenye mkutano wa kutafuta suluhu ya kusimamisha matusi haya, lakini kwenye mkutano huo pia sisi twatukanwa.
Na kuna kitu moja nimerealize. TZ ni kama hawajui AI ni nini. Sijaona mmoja ametumia. Eh? Lakini kwanza unajua lazima wajue kizungu ndio watumie AI.
Watanzania, Watanzania, nyinyi muko na Citizen, muko na International Television, muko na Mashirima Kapombe, muko na Seth Olale, muko na Francis Ametamalaki, hamuna. Muko na Kameme Kayo Kamoige, hamuna. Muko na Baby Top, hamuna. Eh? Muko na Bien, hamna. Muko na Waithaka wa Jane, hamna. Nani anawapigianga story? Muko na Mkurugenzi, hamna. Muko na Njugush, hamuna. Eh? Muko na Emma Jalamo. Mambo ya Ruto na RiggyG, hiyo ni mambo ya boma. Wachaneni nayo kabisa. Umesikia?
Leo sukari kutoka Kenya shilingi 1,200 Tanzania pale Sirari. Sukari yenu kutoka Kagera Sugar shilingi 2,200. Unataka mtu wa Tarime aumie kwa expense yako? Mfuko wa simenti wa Bamburi shilingi 14,000. Mfuko wa simenti wa Twiga shilingi 22,000. Hamtaki Mtanzania wa Tarime anunue mfuko Kenya. Kama mnataka viwanda vyenu vishindane, vilete simenti kwa bei competitive na ya Kenya, Watanzania wenyewe wachague watanunua wapi. Hamwezi kuzuia Watanzania kupata vitu vya bei rahisi na vyenye ubora eti kwa expense ya viwanda vya Wahindi ambavyo sio vya serikali hii, sio vya kwenu. Wewe huna hata kiwanda cha nani, una viwanda vya tofali, cherehani tano, viwanda vya mandazi.
Mheshimiwa Heche, malizia, Muda wako umemalizika.
Hivyo ndio mnavyoweza nyie serikali ya awamu ya tano. Hamna viwanda.
Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, bwana ambaye umeoleka kwake, wewe ni bibi watatu. Wewe na sisi, nani alikuja kuharibu ndoa ya mwingine? Si wewe ulienda kuharibu ndoa ya mwingine huko? Wewe ni bibi watatu, na bibi watatu sisi kama Wakenya hapa anange heshima kwa jamii. First wife ndiye anakuanga na heshima. Wewe ulienda ukaharibu na umekalia mali yenye sio yako. Wewe Mama Suluhu Hassan.
Imla. Utovu wa nidhamu wa watoto wa familia zingine hatutaruhusu huku kwetu. Andika.
Haya. Madam, mnafanya dictation.
Andika imla, utovu wa nidhamu.
Wewe unaumiza mtoto. Mama anakuchapa. Ama umeumia? Ah, wewe unaumiza
Tunafanya imla, tunaandika, andika.
Mna dictate mtoto unamchapa. Unajua tunamsikia tukiwa wapi? Wacha kuumiza mtoto, ndio maana tumekuja sababu unaumiza mtoto tunasikia tukiwa mbali. Mtoto, wacha mtoto akue mtoto.
Tunafanya imla, shida iko wapi? Na ni mtoto wangu na ako kwangu, wewe umetoka wapi?
Wewe you are being mean. Dada haki wewe you are being mean. You are a mean dada. Hebu nikuulize, wacha niulize swali madam. Sasa mama wewe, suluhu ni kumtia tundu mtoto. Juzi umemtia matundu akakuja, si mlimshoot, mlimtia matundu. Anakuja kwetu ati huko ndio kuna dawa. Ndio maana tunateta. Wewe mwenyewe ukigonjeka utapelekwa wapi? Sasa wajifanya mzuri, hautaki watoto wako watoke. Lakini saa zile kuna shida wanatoka na wewe mwenyewe unatoka.
Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, bwana ambaye umeoleka kwake, wewe ni bibi watatu. Wewe na sisi, nani alikuja kuharibu ndoa ya mwingine? Si wewe ulienda kuharibu ndoa ya mwingine huko? Wewe ni bibi watatu, na bibi watatu sisi kama Wakenya hapa anange heshima kwa jamii. First wife ndiye anakuanga na heshima. Wewe ulienda ukaharibu na umekalia mali yenye sio yako. Wewe Mama Suluhu Hassan.
Sisi ni Gen Z wa Kenya na sisi ni Wakenya wazalendo. Chama Chadema. Suluhu. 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 Chama Chadema. Suluhu.
Kenyans can multitask. They can hide, eh? Wanahandle vitu kwao na diaspora.